Yaani mapato yote yanayopatikana kutokana na uchimbaji na biashara ya madini kwa Tanzania, asilimia 30 inatoka kwenye sekta ya wachimbaji wadogo. Na kwa mwaka wa 2021 serikali kupitia tozo, ada na maduhuli yake ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 584 ambazo zilikuwa ni sawa na asilimia 7.7 ya pato la taifa kwa mwaka huo 2020 mpaka 2021. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wadogo wamechangia wastani wa shilingi bilioni 175 kati ya fedha zote hizo zilizokusanywa. Kwa bahati mbaya, serikali bado haiwajali wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo hapa Tanzania ni yatima walioachwa wajitafutie madini bila msaada au uwekezaji wowote wa kifedha, vifaa, mafunzo na kadhalika kutoka serikalini. Sera ya madini ya mwaka 2009 imetamka bayana kwamba serikali itawaendeleza na kuwawezesha wachimbaji wadogo ili wakue na hatimaye waweze kuchangia kwenye uchumi wa nchi, lakini ni kinyume chake kwamba sera ya serikali yenyewe inasema itawawezesha ili waweze kukua na waweze kuchangia, lakini wanachangia pasipo kuwezeshwa. Serikali inafurahia kuvuna matunda ya kodi na tozo za wachimbaji wadogo pasipo kuwekeza katika kuwainua kimtaji na kuwapatia zana za kufanyia kazi. Pia serikali ianzishe benki ya madini. Nakumbuka kwamba serikali miaka kadhaa ilianzisha benki ya kilimo kwa sababu kilimo kimeajiri watu wengi, lakini pia madini imeajiri Watanzania walio wengi sana, hasa hawa wachimbaji wadogo, na kuna pesa nyingi sana katika madini. Kwa hivyo tunafikiri kwamba ni muhimu sana serikali ikaanzisha benki ya madini ambayo ita concentrate, itajikita katika kushughulika na shughuli za madini hapa Tanzania, kuwawezesha na kutoa mikopo kwa wachimbaji hawa wadogo. Vyombo vya habari vya kimataifa kwamba kuna rubi yenye uzito wa kilogramu 2.8 ikiuzwa Dubai na kwamba imetoka Tanzania. Na sisi ACT Wazalendo pia tulijiuliza kuhusu hilo na kwamba inalipwa, iko mnadani inauzwa kwa bilioni 276 za Kitanzania. Kwa hiyo mimi binafsi kama msemaji wa sekta ya madini pia nilihoji serikali kupitia Twitter yangu kumtaka waziri aeleze ni kweli hiyo rubi imetoka Tanzania au imetoka wapi, na je, Tanzania ilipata nini, na kama haikupata je, hiyo rubi ilitoroshwa? Kwa hiyo waziri wa madini hajajibu rasmi, lakini nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari akiwajibu wabunge wanawake wakiwa kwenye semina kule Dodoma kwamba hata yeye hajui na kwamba bado anaendelea kufuatilia kwa sababu hiyo kampuni ambayo inauza hiyo rubi imekuwa ikiwa na kona kona nyingi sana. Kwa mujibu wa waziri wa madini anasema awali walisema rubi imetoka Marekani, imeuziwa kutoka Marekani. Serikali ilipofuatilia Marekani, wale wa Marekani wakasema hiyo rubi imetoka Tanzania. Kwa hiyo ukweli halisi haujajulikana, na kuna walakini kwamba wale watu wanasema rubi hiyo ilitoka Dodoma, lakini waziri na wizara ya madini wanasema Dodoma hakuna, jiolojia pale haisapoti kupatikana kwa rubi hiyo. Kwa hiyo kama tulivyosema kwenye taarifa yetu, bado utoroshwaji wa madini ni mkubwa pasipo kuangalia hii rubi peke yake, na kama nilivyoonyesha kwenye hotuba yangu au statement yangu kwamba mwaka jana tu madini yenye thamani ya milioni 501 yalikamatwa. Kwa kuna madini mengine mengi inawezekana yametoroshwa bila kuonekana au bila kukamatwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa waziri, kwa serikali kuja na majibu ya kutosha kuhusu rubi hii, kweli ni ya Tanzania, na kama ni ya Tanzania basi serikali ifuatilie ili serikali iweze kupata mapato yake kutokana na ni dhahiri kwamba kama ni ya Tanzania itakuwa ilitoroshwa, kwa sababu waziri amekiri kwamba katika rekodi mbalimbali hakuna pahala inaonekana kwamba rubi hii ilitoka Tanzania, japo wauzaji Na kampuni inayoiuza hii ruby inasema asili ya ruby hii ilitokea Tanzania miaka kadhaa iliyopita. Lakini ACT Wazalendo tunaishauri serikali kwanza ifanye tathmini kwa nini haijaweza kutekeleza kwa vizuri sera hii ya mwaka 2009, na badala yake walau, yani haijawahi kutekeleza, haijatekelezwa sera hii walau kwa asilimia 40, lakini serikali inataka kuibadilisha sera hii. Kwa hiyo tunaitaka serikali ifanye tathmini na ijiulize kwa nini imeshindwa kutekeleza sera hii kabla ya kuja na sera nyingine, kwa sababu kimsingi sera yenyewe ni nzuri. Namba mbili, mapendekezo yetu namba mbili, madini ya kimkakati. Moja kati ya mapungufu kati ya serikali moja kati ya mapungufu ya serikali katika sekta ya madini ni kutokuwa na mpango mahususi wa uvunaji wa madini yetu. Tunakwenda jumla jumla, hatuna kipaumbele. Kwa maana kwamba serikali inataka kuchimba dhahabu, inataka kuchimba almasi, inataka kuchimba sijui nickel, inataka kuchimba nini kwa ujumla, lakini haijajipambanua serikali yetu kwamba ni madini gani ambayo ni madini ya kimkakati. Na madini ya kimkakati ni madini ambayo yanaweza yakatupatia faida kubwa kama nchi. Kwa hivi inakwenda jumla jumla. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunaishauri serikali kuwa na mkakati na kipaumbele, kuwe na madini ya kipaumbele. Ni lazima serikali ijue tunataka kuchimba madini gani na
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.